Mbona unaondoka bila kuniachia chochote? Na unajua fika jana tumelala na njaa. Na isitoshe hali yangu unaiona. Na njaa ni vitu viwili tofauti. Sasa inakuwaje unaondoka tu?
Mke wangu, nilishakwambia kila kitu.
Mume wangu, kwani nimekosea kitu gani? Kama kuna kosa lolote niambie basi nijue kosa langu.
Ili twende sawa, huna budi kufanya vile nilivyokuagiza. Na kama hutaki kwenda sawa na mimi, basi endelea kuwakumbatia au unayokumbatia.
Na aliyakuwa matembele tokea asubuhi hayajamwagiliwa, wewe unakaa tu unapiga makelele hapa.
Sawa. Lakini ngoja nikwambie jambo moja mama yangu. Kuna muda mdomo hutakiwi kuzungumza, bali macho ndio anatakiwa tafasiri lugha ya picha. Mimi toka asubuhi nimeamka hapa najipitisha tu, natoka ndani na kuja nje, natoka nje narudi ndani, mpaka nikaamua nijipe kazi mwenyewe ya kurekebisha banda. Nawezaje kwenda shamba mamangu bila kuingiza kitu chochote tumboni?
Njaa inakuuma. Wakati unajua kule bondeni kule ndo kunakotufanya sisi tule. Yale matembele na michicha yalikuwa kule ndo yanayotufanya sisi tule. Lakini wewe tokea asubuhi uko hapa unapiga makelele, utakula vipi bila kufanya kazi? Sasa sikiliza mwanangu, wewe nenda, mimi nitafanya mchakato wa kula, chakula nitakuletea huko huko. Umenielewa?
Sawa. Siwezi nikakupinga. Wewe ni mzazi wangu. Na chochote utachokisema mimi natimiza. Acha nimalizie basi kuweka ile tofali pale juu, alafu nitaenda shamba.
Usichelewe lakini.
Na ningekuwa nataka uyankisha mwambie brother Kanto nipatie. Ana mimi waga. Ajue nalo zito. Umeniweka tumboni kwa mama miezi 9, ukanileta duniani kwenye mambo ya
Kwa mwanangu vipi sasa kuhusu wale chura?
Wale kama nilivyowapigia simu kwa hapa muda wote nini watoto wanaingia uhakika.
Ah?
Kwa hapa sisi tu.
Kwa kila kitu fresh, mapanga mazingira kila kitu.
Mimi naona unauliza makofi polisi. Mimi hapa ndo naanza kuchagua. Kwanza mimi nitachukua yule mpole mpole, yule mcharuko charuko sana unachukua wewe.
Sema nini sasa mwanangu? Wewe unafeli kitu kimoja. Ushaona? Yaani Baada ya kwanza kupiga simu mazingira ya jobu yale tujue kabisa jobu inaendaje, unaanza kupiga simu ya chumba. Japokuwa tulikuwa wote. Umenielewa? Mwanzo lazima mwanzo angalia kwanza mazingira ya jobu inakuaje. Lakini mwanangu unapiga simu chula chula. Ah?
Mambo vipi?
Poa. Kama kawa. Wa hapo wewe tu sasa mwanangu. Mko vizuri?
Hatuna shombovu.
Mjarogo.
Hatuna baya.
Mbona mna maneno mengi? Alitupigia simu hapa nani kwanza?
Anyanza lete babu ya nyimbo yako sasa.
Nkuja mpige mauno aimbe
Analimwaga mwaga, analimwaga, analimwaga mwaga, analimwaga, analimwaga mwaga, analimwaga, analimwaga mwaga, analimwaga.
acheze
Sasa zamu yako, analimwaga mwaga, mwaga, analimwaga mwaga, analimwaga, analimwaga mwaga, analimwaga, analimwaga mwaga, analimwaga, analimwaga mwaga, analimwaga, analimwaga mwaga, analimwaga.
mie acheze mie Mama Jojo, Jojo.
Amama Jojo, amama, amama. Wapi? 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 Hapa. Wapi? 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 Amama Jojo, amama Jojo, amama.
Aimba, aimba, aimba.
Amama, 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 amama.
Jojo, ama Jojo.
Ya simu mimi hapa.
Simu kapiga mwamba huyo hapa huyo.
Haya, lete mchongo.
Mchongo kama alivyokuambieni tu. Kwani hamjaelewa nini tunamaanisha hii? Ah, vipi ah? Ah, wasema nini sasa? Hapa hamna muda wa kulazalaza damu wala nini. Kama tulivyoongea tu mwanangu, mme. Wewe unamchagua yupi mwanangu? Hapa tuelewane kabisa yani.
Oa. Mimi nakutaka wewe bonge bonge hapa.
Bonge mwenyewe unaonekana kibamia wewe. Afu mtoto kama mimi. Utaniweza?
Asante. Oa.
Utayaweza?
Unamdharau huyo.
Sio usije ukazimia zimia kitandani.
Oh, sikia sasa. Oh,
Hatari.
Makuta ndo mimi hapa.
mimi na wewe. Sawa, mimi na wewe. Mimi nimependa jinsi ulivyo kipota hapo. Ila sasa kama unavyojua umesema ile nafanya?
Nini mazingira tunabadilishana.
Tunabadilishana, tuna change. Hata mimi mwenyewe nitajisi unyonge. Kama huyu nani mazingira ndo kama mimi nikana hizi nani kongolo tupu. Asa kweli.
Na mimi nataka cheupe, cheupe. Sasa hapa
Wasiwasi wenu.
Vipi lakini si fresh kuhusu hilo hapo?
Sio baridi tu, yani sisi tuko fresh. Vipi mpunga upo?
Hii kuhusu mbanji. Mbanji ipo.
Mimi najua isije kama maneno afu pesa hamuna.
Kuhusu mbanji? Ah, sasa unakosaje hela sasa?
Hapa tusipoteze muda. Kwa vipi hapa tunanyanyuka tunaingia zetu guest.
Guest? Guest wakati geto mnalo? Au mna dada zenu? Kama mnalala na dada zenu baridi sisi tunaingia hata hapo chooni na fresh.
Hamna.
Mbona mnakuwa shamba nyinyi? Sasa gesi tunaenda kufanya nini?
Ni watoto. Hebu nendeni nyumbani kwenu.
Ondoke.
Wewe si nikoteza michezo ya kijinga jinga.
Mcheze.
Umesemaje?
Mcheze.
Kwa hiyo mbishi, si ndio? Mimi nakwambia kucheza nini toka mpumbavu wewe? Yaani mwanamke aliletea kizaazaa kweli hapa. Angejua jinsi ninavyomchukia huyu mtoto.
Hata gesi ndio tunaenda kufanya mazingira tuliongea kwenye simu geto ujao.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ina maana hata chooni fresh.
Poa tu.
Oya. Hapa nje baridi mnachezesha tu.
Njoo bonge langu.
Oya wewe sio poa. Oya tunabadilishana lakini.
Tunabadilishana nini na wewe nusu nini una wewe hapa?
Ah, nishakushika.
Ah.
Eh? Ya Rabbi. Oya tumoke ndugu yangu sio muda kula kwa damu. Oya wewe huyu anakuja ndani. Oya.
Mamdogo, kwa nini unataka nisiamini kile ninachokiamini? Mimi nilishakwambia naamini sana maneno ya wahenga, na nilibaki kwenye ule msemo usemao subira yavuta heri, lakini kwangu mimi leo imekuwa tofauti kabisa. Kiko wapi sasa chakula chenyewe?
Majumu, najisikia vibaya sana. Tokea umeondoka nahisi hujafika hata mbali, nikapatwa na kizunguzungu cha ghafla.
Kizunguzungu, tatizo ni nini?
Imetokea tu ghafla, na vile sijakuwa hata na mtoto wa kumwagiza, nikashindwa kufanya chochote. Cha kufanya Majumu, nipigie simu mama yako mkubwa.
Hapana, kwa sasa hivi siwezi nikampigia mama mkubwa. Mimi nadhani mimi nipo, na kama nipo nitafanya kila kitu kiwezekanacho ili mradi wewe ukae sawa. Lakini swala la kusema nimpigie simu mama mkubwa kwa sasa hivi, hapana, hapana,
Mwanangu, ninachokiumwa ni magonjwa kama magonjwa mengine. Huwezi jua, labda hali itakuja itabadilika, itakuwa mbaya. Na wewe ni wa kiume, mimi ni wa kike, unafikiri utanisaidia vipi?
bado haijafikia huko. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja, sio kila king'aacho ni dhahabu, sijui unanielewa? Alafu mimi kuna vingi nimeviona mama yangu ambavyo wewe hujaviona. Kwa hiyo naomba kwa hili nielewe, naomba unielewe kabisa kabisa. Mimi nimesema na kwa sasa hivi haijafikia, na ndio maana nikakwambiaje, kwa sasa hivi mimi nitasimamia kwa kila kitu.
Yaani hapa sielewi. Nishakwambia sifanyi nini? Sielewi. Nipe hela yangu.
Mimi nimeambia nitawatumia, lakini
Oya wewe. Mimi habari za shamba kwa sababu yangu, sina naelewa.
hawakusikiliza. Hela walisema atawatumia huyu hapo. Huyu ndo alisema hamna, sina wasiwasi na wewe.
Oya wewe una masala na mimi? Oya wewe. Huyu baba yako mzazi mwenyewe akinilala uwaga aniachagi salama. Sijui unanielewa? Na baba yako mzazi na asubuhi anaamka ananipa changu kama kawaida. Kwa nini wewe unaleta habari kama hizo? Oya wewe.
Tunawatumia hela,
Oya mimi sitaki madharau. Nipe changu.
Nisikilize majabu ajabu. Jambo la pesa sio, yani sio swala wala lina shida sana. Ushanielewa? Sehemu ya kutoa hela sio mbali, ni pale tu. Hapo kwa nini mnaendelea kuzozana?
Hapo sio makubaliano. Wewe una masala na mimi?
Sio
Una masala na mimi? Mimi natembea na baba yako kuanzia usiku mzima mpaka asubuhi na akiamka ananipa changu na fresh.
sina wasiwasi.
Kwa nini unaleta habari kama hizo?
sasa wewe kwa nini unaongea sana?
Wewe.
Mbona unaweza kukaa kimya tu hapa na mbambamba la nini? Wewe ndio unaniumiza.
Oya babu. Usinione nimekaa kimya kwa mimi nakusana sana, umeona? Siwezi, yani sitaki masuala ya kwenda mtandao wote babu. Tupe chetu tusepe. Mwanzo yani mwanzo tulivyokuambia oya mnayo hela. Nyie mkasema oh fresh. Tumeenda magetuni mmemaliza mmefanya yenu kama yote. Sasa hivi mnatuona sisi maboya uongo. Mnatuona sisi viande uongo.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Oya babu, sisi hatunaga maneno mengi.
Mimi sinaga tantalila.
Hatunaga maneno mengi.
Sasa hapo yani hapo ndo tumelala tu kwa jana kwa mkia leo.
Nipe chetu.
Je, tungelala wiki mzima ingekuwaje?
Oya mimi sinaga jana tu.
Tupe chetu.
Mimi ukilala dakika moja na dakika mbili. Oya mimi sinaga habari za kijinga. Sijui unanielewa? Habari ya kufanya na ugaragaza mwili wangu dakika za mwisho unakuja kunitoa kweupe, mimi habari hizo sinaga na sura. Shangaa shangaa kama hivi baba sipendagi wala nini.
Unavotufunua mkopo mnaona raha kabisa hapa.
Pia nani majabu.
Oya, sio unasikia, unatoa chetu au utoi chetu?
Tangu.
Watoto wa kike hawakuwaga wanaongeaga sana.
Hela yako na unatoa hela yako.
Umesikia? Unatoa hela utoi.
Mimi hapa hela sina, unaniumiza.
Oya babu, unatoa hela utoi.
Mimi hapa hela sina.
Oya babu, unatoa hela utoi. Oya mkono.
Sawa basi.
Oya kelele basi.
Tunazalishana lakini mambo kama
Kuzalishana kama uko hutaki kuzalisha ukitoa pesa babu. Wewe mvua nguo hiyo babu.
sasa ndio
Si una hela, si una hela.
Sasa navua ndio humu hamna hela nimekwambia. Sasa mbona
Hamna hela mnapenda mkikaa mimacho juu mnakodoa tu kodo kodo. Mnapokuwa mnatoa toa macho mkopo wa moyo hamjielewi. Hamjielewi babu, hamjielewi.
utaniumiza sasa, utaniumiza sasa ni mambo gani?
Oya nitakuumiza, nitakuumiza.
Unipasua. Sasa sisi tunatembeaje hivi lakini
Afu waone kama washamba, mifuko mizima hamna hata kitu.
Mimi niliwajua tu hawa makolo afu watu wadogo kabisa mnapendaga vitu vikubwa.
Eh?
humu hamna hela.
Tembea babu.
Wewe vipi wewe?
Afu ni watoto yani. Oya wewe.
Natokea habari za kishamba.
Sikia, yani wale tukiwakuta muda wote saa yote tunakuta
Na nimesema popote nitakapowaona, iwe moja moja iwe wawili wawili, nimetoa haki salama.
watoto wa mama nyinyi.
Ni washenzi nyinyi.
Tuondoke.
Nzo kakaangu, kama unavyojua nimeamka hamna chochote ndani, si mafuta, si mkaa wala sukari. Kwa nimehangaika kwenye akiba yangu nipate 500 ndio kuchukulia mihogo hii hapa. Kwa naomba ulile la subiri kwanza nikakuchukulia maji ya kunywa.
Miogo ya nani?
Na kwake.
Umepata.
Kwa ulipochukua ile 2000 jana na kwenda kuchukua geti, ulitegemea kwamba atakaa na njaa?
Sasa kama njaa kilao. Kwa nini mimi nilie miogo 16? Yeye nani?
Sasa mume wangu hivi ulivyo na hivi alivyo, ni wa kushindana naye kweli?
Ndio maana mke wangu nilikwambia mrudishe kaka yako nyumbani kwenu. Hapa sio sehemu sahihi ya yeye kuendelea kubaki.
Kwa nini unakosa huruma? Ina maana unashindwa kumwonea huruma, unashindwa kuguswa na hali alionayo. Hata Mungu wako hutaki kumkumbuka. Aufikiri kwamba dua lake anapokaa chini na kusikitika, laana kiasi gani itakuja kupata wewe?
Mke wangu, yule binadamu aliyekuwa anaonea watu huruma ni Bwana Yesu. Amsubiri akirudi atamuonea huruma, lakini sio mimi. Sipo kwa ajili ya kumuonea huruma, napambania maisha yangu. Alafu ile shilingi 2000 ambayo unaisemea hapa, kweli nilienda kubetia na nilikuwa nakaribia kupata pesa, ila timu iliyoniangusha ni moja tu, ni AC Milan. Wapo nyumbani kwao baada ya kushinda na wanatoa sare na kibonde. Na kama yeye Yupo karibu sana na Mungu na Mungu anaitikia dua lake. Basi mwambie aifanye jana kuwa leo, ili mradi alitokea jana ionekane kama ndo anaanza tena leo. Hata Waislamu kwa akili ishawagonga, hawatawaruhusu tena wale vibonde wawashike sharubu. Blaza, ukitaka chakula cha bure nenda jela. Hii ni mara yangu.
Hodi. Hili nyumba liko kimya kama kaburi. Wenyewe hodi. Hodi.
Mama, karibu.
Koma ushike adabu yako. Wenzio unapokea maiti hospitali Muhimbili, mochwari. Wewe unapokea mzigo wangu, unajua kuna nini huko? Ama kweli nimeamini. Yaani visamvu vyangu vyote mmekula. Mbilimbi zangu mmeangua pia mmekula. Na mapapai yangu pia mmeyamaliza. Na mnajua kabisa hiki ni kiangazi. Bila mvua vitamia na nini?
Mama, hata kama moyo una chuki, lakini salamu ni kitu muhimu sana kwa muungwana. Shikamoo.
Marahaba. Hivi shogangu mama Salama ajambo?
Hivi mama yangu, hivi umefikiria kweli? Mimi wakati nakupigia simu nilikuambia mamangu kwamba hapa nyumbani kuna matatizo. Sasa wewe unakuja unaanza kumuulizia mama Salma mamangu kweli?
Unachekesha kweli kweli.
Wewe hujui tu. Wakati mimi nakupigia simu uje hapa, nilikuwa nahitaji uje kwa sababu ya ndugu yako na sio mama Salma. Yule ni ndugu yako. Ndugu ni bora kuliko kitu chochote mamangu. Kwa nini hujifunzi kwenye hili?
Kwa mimi mganga, nikija hapa angepona.
Mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Dunia ipo mfano wa duara, na haya yote unayoyafanya malipo hapa pa duniani, utakuja kujuta kwa haya unayoyafanya. Unajua, mimi nilikuwa bado sijazaliwa, sikusikia, lakini niliyakuta maneno. Unanifanya niamini kwamba wewe ndio chanzo.
Chanzo cha mamako kufa ndio mimi.
Mbaya. Mboka. Mbaya. Kuwa.
Je, kuna lingine unataka kujua?
Tulia. Nataka miogo. Nitapata mingine umesikia?
Tulia, naenda kuchukulia mizigo. Nyamaza. Tulia, naenda kuchukulia mizigo. Nyamaza. Tulia basi, nyamaza, naomba nyamaza.
Alie.
Mama, kwa nini una roho mbaya sana? Ina maana moyo wako wewe haujawahi kuhisi maumivu hata kidogo? Yaani inafika kipindi mpaka mimi mwanao na kuhofia, alafu haujaonyesha kustuka hata kidogo kuhusu mama mdogo.
Majumba, yule ndugu yangu mimi.
Ina maana wewe haujaguswa kabisa?
Kimbelembele chako Majumba kitakuponza.
Mungu peke yake, lakini sio binadamu wala kiumbe kingine chochote ambacho kitaweza kuniumbua mimi. Una roho mbaya sana wewe mama.
Laiti ningejua mamako alivyojifungua wewe, siku ile nilivyokabidhiwa kitovu chako kwenda kukitupa mtoni, nisingekitupa. Ningekihifadhi, kisa nini kingekufuata baada yake? Ungejuta ningechokufanyia. Lakini niliporudi mtoni nikakuta kitovu kimeenda na maji. Ushukuru Mungu kwa hilo.
Yaani wewe nahisi katika kile kizazi cha shetani mamangu na wewe upo. Una roho mbaya. Una roho mbaya sana.
Nani kakupiga?
Mzuzu. Mpige.
Mzuzu kakupiga? Umefanya nini?
Mchezo, mchezo, mpige.
Sasa nisikilize mdogo wangu nikwambie. Hata kupiga tena. Haya,
Mpigi.
Hakupigi tena.
Njoka.
Nyonzo kakaangu. Mimi si dadako. Na unanipenda?
Mpenda.
Sasa kwa nini unataka kuondoka na kuniacha peke yangu?
Ndoki.
Baki hapa hapa mpaka mjomba wako anazaliwa. Si utamwita wewe jina? Ah, naambia utamwita jina gani? Unamuita Nyonzo? Alafu atakuwa handsome kama wewe. Unajua kakangu ni handsome sana. Nyonzo.
Kanitangaze.
Aniogopa nimemfanya nini sasa?
Tulikuwa tunaongea tu vizuri, ila mara tu baada ya kukuona yeye anachukua anaondoka.
Sasa leo niwaulize nyinyi niliwakuta. Kwa sababu kusema swala la kuniogopa, mimi siwezi kujiuliza kama niogopa au niogopi.
Ina maana ulimpiga kweli?
Wewe amefanya makosa, nimemwadhibu. Naomba utambue kitu kimoja. Nyonzo ambaye ni kakako mimi ni mdogo sana kwangu. Kwa hiyo atakapofanya kosa kumwadhibu ni jambo la kawaida tu. Na hilo sio lilomfanya mpaka ainuke hapa aondoke. Labda amechoka kukaa au kaonesha heshima kwa shemeji yake na ndio maana ameamua kuondoka. Ila naomba tu utambue kitu kimoja, mke wangu. Mimi hali yangu sasa hivi ni mbaya sana. Nadhani mwenyewe unaiona kwa macho yako, sio kwa kuhadisia. Siku nyingine tunalala bila ya kula. Kwa hiyo swala la kipato kwangu limenipiga chenga. Kwa hiyo ninachokuomba, mchukue Nyonzo, mrudishe nyumbani kwenu.
Mume wangu ni wewe kuongea hayo maneno? Kwani Nyonzo anakula kiasi gani humu ndani? Ninachokula mimi si ndicho anachokula yeye? Kama angelikuwa mdogo wako, ungeweza kuongea hayo maneno?
Unajua sio kama nafika mbali. Ninakapomuona Nyonzo analala na njaa, hata majirani hawatonipokea vizuri kwa sababu wataona namnyanyasa, alafu naye ulishaingiza picha nyingine kabisa tofauti na hii ya kuwa nampiga, utaweka tu dhana ya kumnyanyasa, na mimi sitaki. Kwa hiyo nachokuomba mke wangu, mrudishe kwao.
Na wiki ya pili sasa hivi sijaangalia madaftari yake, na kajikalisha hapo tuli mwenyewe hata wasiwasi hana, kwa sababu mimi kazi zimekuwa nyingi zimenibana, naye ndo anaona raha mustarehe.
Sasa hapo nafikiri dadangu, mimi nitawaza nini? Mtu mwenyewe kiatu na njia, mguu na njia. Unaona ukitoka hapa unarudi usiku. Tegemea mimi nakuomba daftari saa ngapi?
Yaani mizunguko yangu. Mizunguko yangu sinafanya kwa ajili yako. Nahangaika asubuhi, mchana na usiku, penye jua penye mvua, kwa ajili yako wewe, upate kula, upate kusoma, upate kuvaa na kuheshimika kwa mtaani kama anavyoheshimika watoto wenzio. Wewe huoni la? Alafu sasa hivi nakwambia eti mizunguko yako, mizunguko yako. Ulikuwa unataka nifanyaje? Ungejua ninavyomenyeka. Ungejua.
Mwanzo dada, mimi nikiendaga shule kurudi sikuti. Na mimi dada siku moja moja ninasaidia hata kazi.
Msaidie kazi dada yako nini? Sasa wewe kubali na yeye. Aende shule, asiende shule. Kwa sababu wewe ulivyomlea ndio hivyo hivyo. Uende naye.
No. Alafu wewe dada, chunga mdomo wako. Nakwambia mimi siendi shule nani? Unadhani mimi sikanyagagi shule? Shule naenda dada. Unadhani mimi ninapoenda shule kuja kushinda kwetu hapo kuanzia asubuhi na kunywa chai mpaka mchana mpaka jioni. Unafikiri mimi nafanya nini? Sina kuacha. Ukaza masomo maisha yako. Yaani umefeli toke hapo. Au una degree lolote hapo kichwani mwako.
Unajua papa, nashukuru sana ndugu yangu, nimekutana na wewe. Unajua papa, Mwenyezi Mungu aliumba usiku kisha akaumba na mchana. Kwenye imani nagusia kwamba kuna mwanga na kiza.
Bila shaka
mwanga kwangu mimi ndio imekuwa tatizo, maana kila napotazama mbele naona giza totoro, na kila nikijaribu kutafuta njia ya kutoka katika hili giza sioni njia yoyote, na ndio maana nikaamua nikutafute wewe, kwa sababu najua wewe ni maarufu sana hapa mtaani, ni vijana ambao mnajulikana na kila mtu. Kwa hiyo nadhani wewe unaweza ukanisaidia.
Bila shaka wewe ni ndugu yangu sana na tumetoka mbali. Shida yako wewe ni shida yangu mimi, na shida yangu mimi ndo shida yako wewe. Unaweza tu kuniambia na usiniambie ambie mafumbo mafumbo sana.
Nashukuru kusikia hivyo. Kushukuru tena kwa sababu nilijua unaweza ukakataa kunisaidia, lakini Kwa jinsi ulivyonipokea, niseme tunashukuru sana ndugu yangu. Nafikiri ushasikia, na hii inamaanisha kuwa unajua kwamba pale nyumbani mamangu mdogo ametoweka na ana siku nyingi, masiku yanazidi kukatika, haonekani. Kwa hiyo nakuomba sana nisaidie.
Kwa hilo tu, wala usijali. Narudia tena, shida yako wewe ndo shida yangu mimi, shida yangu mimi ndo shida yako wewe. Naomba nikwambie tu jambo moja, kumtafuta mamako mdogo kwa mazingira ya kawaida ni ngumu na haiwezekani. Na maanisha kumuona kwenye jicho la nyama hivi, hicho kitu hakiwezekani. Labda nikupe ushauri, kama ukiupokea sawa, usipopokea utajua mwenyewe. Twende kwa mtaalamu tukaangalie, maana yake mama yako mkubwa ni mchawi na hakuna asiyejua.
Hapana.
Shikamoo mama.
Kuwa nayo pate yako.
Wewe unavyoongea na mimi kuwa na heshima. Mimi sio ndezi wako kama dada yako, sawa? Ongea naye dada yako, sio unavyoongea na mimi ndio kama unavyoongea na dada yako, nitakuumiza. Sawa wewe? Kuwa na heshima na adabu na mimi.
Ndio maana kila siku nakwambia nataka unipeleke unapofanya hiyo kazi ya watu wanaokudhulumu hao hizo hela niende nao, yani nikaoneshe watakulipa hela zako.
Wewe mtoto wewe. Maneno gani unaongea? Wewe chizi eh? Yaani nafanya kazi ambayo siipendi, nafanya kwa ajili yako wewe. Afu tena eti natamani nika wewe. Wewe una akili kweli wewe? Nahangaika kwa ajili yako, afu unaniambia tena unatamani kufanya. Kwa hiyo unadhani mimi nafanya kwa kupenda? Eh? Unadhani ninapotoka asubuhi narudi usiku, natoka usiku narudi asubuhi napenda?
Unadhani ningekuwa siwezi ningekwambia?
Wewe mbwa.
Alafu wewe, hivi unajua dada yako anafanya kazi gani? Eh? Unajua kazi anayofanya dada yako? Au unarupu yaani unakurupuka tu, si ndio?
Unadhani mimi sijui kazi anayofanya dada yangu?
Kuwa alafu nipate hiyo kazi unayotaka yeye anayofanya dada yako, sawa?
Wewe kelele mbwa, wewe mnyanyuka toka hapa. Sitaki kukuona mimi. Wewe mwendawazimu nini? Kutoka kazaliwa chooni.
Nimekutana na watoto lakini huyu kashindikana. Mdogo wako huyu kakulisia shoga yangu.
Aka usiniambie kanilisi nini?
Na chakulisi kinazidigi shoga yangu. Chakulisi?
Ai. Akanisaidia kazi. Yeye anajua mimi nafanya kazi gani? Mimi nahangaika usiku na mchana kwa ajili yake eti nikakusaidie kazi. Yaani saidie kazi ana maji ya kunisaidia mimi kazi.
Ndio mfundishe hiyo kazi unayofanya wewe na mdogo wako naye atakusaidia.
Ah, anataka nimfundishe. Sasa nitaenda naye.
Makubwa.
Nitaenda naye, nakwenda mimi tena kwa yule msumbufu namba moja yule.
Hatari.
Nitaenda naye nikamkomeshe mshenzi mmoja huyu.
Shoga yangu umepatikana. Hii ngondo. Hii
Mwenyewe ngondo shoga yangu. Nafanyaje? Nafanyaje? Eh?
sasa
Tena ukue kama umri wangu mimi, kisha uamkiwe shikamoo mama. Majumu. Hivyo una akili kweli? Eh? Yaani vile viduguli vyangu umeacha kutengeneza kule vizuri, uko hapa unaongea. Na shambani kule kwenye matembele na vile vyombo oshe nani? Mpumbavu sana wa akili we mtoto. Alafu wewe mwambie dada yako mchezo mchezo wa kunifuatilia maisha yangu sitaki.
Mama, dada yangu mimi huyu anakufuatilia wewe maisha yako.
ndio huyo dada yako.
Sana. Alikuja hapa juzi akaongea utumbo utumbo wake sana. Tena akome ashike adabu yake. Mpelekee salamu, mwambie asijaribu kumfunika nyoka kwa tenga. Sijui umenielewa? Mfikishie hizo salamu.
Ah, majabu wa ajabu. Naona? Yaani hapo ndio hujaoga hapo. Sijui kuoga inakuwaje ndani ya 18 zako zile.
Naona unajitekenya mwenyewe. Tuliwaambiaje?
Lakini jambo lilikuwa tayari tushamaliza. Kwani unakuwa hivyo?
Ili haliishi mpaka liishe. Ili ni chaka la simba, siku zote nyinyi nguruwe hamtambi. Na hapa bado. Huu ni muktasari. Picha kamili linakuja. Sogea hapa.
Sasa hebu jaribu kuwa na utu basi. Kwani unakuwa hivi lakini? Eh? Wewe sio mtu wa kufanya mambo kama
Tunautoa wapi? Sogea hapa.
Mambo kudhalilishana lakini. Mbona kwa hivyo lakini eh? Ndio nini sasa hiki ambacho nakifanya?
Yaani mwanamume mzima anatembea na remote. Hiki si kitabu.
Basi sawa, naomba nirudishie tu line yangu.
Line yako? We mshenzi nini? Yaani hapa bado. Unakumbuka siku ile tulivyovua nguo kule? Lile lilikuwa trailer. Picha kamili ili hapa linakuja kuanzia sasa. Popote tutakapowaona hatutowaacha salama.
Hili lilikuwa jambo la kulimaliza tu, lakini wewe kila siku unatufanyia mambo kama hayo, unafikiri itaisha lini?
Mpuuzi wewe.
Ndio ujionee mwenyewe. Umesikia kauli alizosema mamako? Anamfunika nyoka kwa tenga, anamaanisha nini? Ndio ukae ukijua atamgonga. Sasa akili kichwani mwako, na siku zote lisemwalo lipo.
Ehe. Santos, afadhali tumekutana hapa. Nilikuwa nakutafuta kwa hali na uvumba. Hivi hamjaona vyumba? Eti hamjaona gesti? Hamjaona vichaka huko mpaka mnachukua mara zenu mnaleta chumbani kwangu mimi?
Sawa. Hivi kwa nini unataka tugombane, unataka tufike mbali? Pale nyumbani kwako mimi nakufuata wewe au namfuata yeye papa? Sijawahi nyumbani kwako kuja nikasema namtaka Dagresi. Pale anaonifanya mimi natoka kule natoa miguu yangu nyumbani na kuja kwenu ni yeye papa. Sawa eh? Sasa nashangaa kwa nini unanipanda kichwani? Unataka nikuvunjie heshima, si ndio? Alafu chengine kitu ambacho kijui. Mimi naona kama unajivunia kile kijumba chenu cha ulisi. Alafu tambua kuwa mule nyinyi hamko, yani wewe hauko peke yako. Sawa? Ile nyumba muda wowote mnaweza mkaiuza. Na mkishakuja kuuza ile nyumba, basi naona hautaona mguu wangu kuja kwako, bali mguu wangu mimi utaenda kwa papa ambaye ni Popa, rafiki yangu mimi. Nadhani umenielewa.
Yana nusu nini? Muda huo unaongea yani unanipaukia kama mtoto mwenzio yani. Sikiliza wewe mtu usiyejielewa. Nimetoka kuongea na mtu kama wewe, umesikia? Ameniona mimi sina akili, kanyanyuka tu kaondoka. Na kuonya na nakusisitiza. Kaa mbali na kwangu. Kama mnataka kufanya upuzi, fanyeni kichakani, fanyeni chooni, fanyeni gesti, magesti yapo mengi na sio kwangu. Jiheshimu. Nyie ni watoto wadogo kwangu, nimewalea nyie, msisahau. Jiheshimu.
Sawa, nisikilize sasa. Papa yeye ndo aliyesema tuingize wanawake ndani. Nadhani hiyo itakuwa imekuingia akilini. Sawa eh? Na papa ndo alosema kwamba haiwezekani kwenda sehemu yoyote zaidi ya mule mule chumbani kwako. Mimi sijakuvunjia heshima. Alikuvunjia heshima ni papa. Sasa kwa nini unakuja unasimamisha mimi njiani, nataka nipite huku, unataka kuniwekea nini njiani? Unataka nifanye nini? Na kuheshimu. Wa kunifuata mimi papa, sio wewe. Kama ni chumbani kwako ni chumbani kwako wewe. Papa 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 papa.
Za hapa jamani. Za hapa njema kabisa, sijui tokako.
Salama, Mungu anasaidia hivyo hivyo.
Yaani kimya jipolo huyo. Mungu anasaidia
Rafiki yangu, wewe acha. Hali ngumu, jua linawaka.
Alafu ninyi wakwe zenu wakija kuwaita wachawi mnakataa kwa sababu hamtaki hata kuja kuwaona. Mpaka anafikia hivi hakujui.
Kweli kabisa. Lakini sio kusema labda mtu anafanya makusudi. Maana kila ukiamka mchaka mchaka. Tuachane na hivi. Nimekuja hapa na shida. Kwa mpango yaani hali ngumu hatari. Kule kazini nilipokuwa nafanya, bosi kaniachisha. Kwa hiyo sina kazi sasa hivi na maisha magumu.
Na pia hata kodi inanishinda. Nimekuja hapa wifi yangu kuomba nijishikishe hapa. Nitahangaika kutafuta kazi nyingine. Huenda Mungu akanijalia nikapata hela, nikaenda kupanga sehemu nyingine.
Ukisemacho kipo sahihi wifi yangu, kwa sababu hapa ni kwa kaka yako na ni kwako pia. Lakini
Wifi, mbona kuna ulakini? Lakini kumbuka, kabla hujakuwa wifi yangu ulikuwa rafiki, tena urafiki wetu zaidi ya ndugu. Shida yako ni ya kwangu na shida yangu nilikuwa ya kwako. Na mimi nikasema sina budi, ngoja niende kwa wifi yangu, najua utanibeba hivi. Nilitegemea wifi yangu uongee na kakaangu ili nije kujisogeza.
Wifi yangu, siku zote binadamu anayetumia mkorogo kiupo chake hakibadiliki kamwe. Na si unataka kuona makalio ya mbwa? Huna budi kufunua mkia wake.
Kaka, kwa hiyo hata wewe wifi naye anakushinda?
Hivi nikuulize kitu kimoja Tamara, mdogo wangu. Kuna siku niliwahi kukupigia simu kukwambia njoo nisaidie huku bwana, ifika nishinda nguvu. Alafu sikia nikwambie, hapa sehemu yangu mimi ni tunakaa mimi, mke wangu na mtoto wangu mtarajiwa, na hii sio kimbilio la watu waliopigwa na maisha. Ukija ndo utapata kazi hapa na unatema mbuli. Nakwambia hivi, hapa sio kimbilio la waliopigwa na maisha. Sasa mimi nakwambia hapa sihitaji mtu wowote. Yule ifi yako mwenyewe, yani naenda kumwashia moto yule mdogo wake aliyekuja yule ambaye humdhuruni maruhuni kibubunda mkubwa, na hakikisha anatoka ndani ya nyumba yangu. Hapa sio kimbilio kwa watu waliopigwa na maisha. Umeelewa sijui? Yaani nyinyi ndio watu wenyewe mnakaa kuombea kiama kije ili watu wote tukomboke, kwa sababu tu eti wewe maisha yako yapo vibaya, si ndio? Sasa mimi nakwambia hapa sihitaji mtu wowote, ni ndugu yangu. Udugu mara Ulaya bwela.
Kaka, unajua mimi ndugu yako lakini
Sina ndugu kama wewe.
Hey, kakaangu, mbona mbadilika hivyo? Kwa Mwenyezi Mungu, naomba mbadilishe kakaangu.
Kosa we mama, wataka kuniua bure mama, mimi na wako wewe una wako, chukiani kati yangu mimi sina.
Hebu kuweni mpate za kwenu, kama shikamoo mnaona mali. Hebu kwanza niwaulize, hii mmeshaifanya njia yenu ya shortcut, sio? Ni matembele yangu mangapi tokea mlikotokea kule mkayakanyaga na majani ya kunde yangu na mahindi yangu bado machanga mpaka hapa mlipofikia?
Mama, wala tujakanyaga mboga na wala kusema labda tuangalie chini, hapana.
Kwa maana hiyo mlikuwa mnaangalia mbele, hamuoni matembele yangu, sio? Nataka niwageuze nguruwe, maana nguruwe huwa anaangalia mbele, haangalii chini.
Mama, tunaomba utusamee, haturudii tena. Tunajua tumekosea, tunaomba utusamee.
Tena nikiwaangalia ni vijana wazuri sana, tena warembo, mnapendeza kunifanyia kazi katika shamba langu. Nawasikitikia sana tena sana. Laiti ningekuwa sikujua wewe mtoto kama mdogo wake na Mzuzu, basi ningekufanyia kitu kibaya sana wewe pamoja na mwenzio. Lakini tu Mzuzu ananiheshimu nami ninamheshimu. Ndio hicho kilichofanya ni nyinyi mimi niwafikirie sana katika roho yangu, lakini vinginevyo si ningewafanyia nini.
Mama, Tunaomba tusamee, haturudii tena, tunaapia haturudii tena mama. Tulipita tu mara moja, ndio siku yetu ya kwanza. Tunaomba tusamee mama.
Sasa mkome kupita hapa, sio njia hii. Haya kwenda. Pumbavu nyinyi. Na siku nyingine msirudie. Yaani nyinyi watu mna tabia tabia fani sio nzuri. Yaani shamba la mtu mnapita katikati, heshima nalo hamna, sio? Waangalie vichwa vyao vile kama mabundi. Yaani nyinyi mnafaa kabisa niwape kazi ya kulima usiku hapa. Na mtakoma bado. Iko usiku mtajikuta hapa na majembe. Mnalima, mnatoa majani mnaweka pembeni. Nikija mchana hapa asubuhi kwa kusafi. Pumbavu wakubwa. Nataka kuniua bure. Wewe una wako nyumbani, na mimi na wangu nyumbani. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Papa. Ama kweli paka wakiondoka fanya mnajitawala. Yaani mimi baada ya kuondoka umechukua vimalamala vyako umeleta ndani. Na sio ndani tu, umepeleka chumbani kwangu.
Dada, yaani mimi nichukue malaya, wewe utoke nichukue malaya niingize ndani kweli? Tena chumbani kwako nifanye huu ujinga? Ah, haijawahi tokea. Yaani hao waliokuambia, hao majirani waliokuambia basi wamekuongopea. Na kama unavyojua mtaa huu wote, yani kitongoji hiki chote hawanipendi mimi papa, wananichukia. Kwa hiyo ili kunipata wanaamua kukutumia wewe ili tuje yani watugombanishe mimi na wewe. Sasa wametushindwa. Mimi dada siwezi kufanya huo ujinga. Nadhani mdogo wako unanijua vizuri. Siwezi kufanya mimi huo ujinga. Yaani niingize malaya ndani? Ah, hapana.
Sikia nikwambie. Heshima inashuka. Tunakoelekea tutagawana majengo ya serikali au nyumba iuzwe, kila mtu ajue anaenda kuishi wapi.
Sasa dada, huko ulipofikia sisi, ni sababu gani inayotufanya mimi na wewe tugawane hii nyumba? Nyumba yenyewe hii moja tumeachiwa kiurithi. Vyumba vyenyewe viko vingapi vya kugawana? Ni sababu gani inayotufanya sisi tugawane hii nyumba? Wewe una mamlaka yako na mimi nina mamlaka yangu. Kama una vijisababu sababu zingine, chuki chuki zingine, ni bora uniambie kuliko kuamua eti tugawane hii nyumba. Nyumba yenyewe iko wapi? Ah.
Yaani watoto wengine sijui mpoje. Yaani muda huo mimi naongea kinanyanyuka kinaenda. Hebu acha upuuzi basi, sometime muwe mnanisikiliza watu wazima.
Watu wa badio ondo sisi, watu wabaya ondo sisi, watu wa badio ondo sisi, watu wabaya mama ndo sisi, watu wa badio ndo sisi, watu wabaya ndo sisi, watu wabaya ndo sisi, watu wa badio ndo sisi, watu wabaya mama ndo sisi, watu wa badio ndo sisi, watu wabaya ndo sisi, watu wa badio ndo sisi, watu wa badio ndo sisi, watu wa badi mama ndo sisi, watu wa badi ndo sisi, watu wa baya ndo sisi, watu wa badi ndo sisi, watu wa bayo ndo sisi, watu wa badi ndo sisi, watu wabaya ndo sisi. Shikamo.
Unasubiri nini kwenye hekalu langu?
Nimetumwa na nani? Nimetumwa na Gosela kuja kusanya la sungusungu.
Kakutuma Gosela kuja kukusanya la sungusungu, si ndio? Wewe sungusungu.
Mimi ni mtu wa manispaa ya Temeke pale karibu na Muhimbili. Nimekuja kusanya kodi ya majengo.
Ngoja kumsaidia mdogo wangu Tamara, si ndio?
Ndio. Lakini nataka nimuoe.
Nikwambia kitu kimoja. Mtaa wote huu wa majirani zangu mimi hakuna mtu anayedirika kuja kuomba hata ufagio kusafishia uwanja wake. Sio chumvi, sio sukari. Hakuna mtu anayegusa kuna hii nyumba. Ila mimi nikihitaji navipata kwa wakati.
Wewe si mtu mbadi.
Kwa mimi mtu mbadi, si ndio? Kwa nini yako umekuja hapa kuja kumfuata mdogo wangu mimi, kumchezea afu mkimbie, si ndio? Sasa unaonaje hivyo unavyotaka kumfanya mdogo wangu mimi nikaanza kukufanya wewe kwanza?
Mimi naona kama nenda nyumbani.
Wakati unakuja uliniambia kama unataka kuja hapa. Ningekupa nafasi ya kukimbia, utapitia njia gani?
Huku mimi kote napajua, mimi yote naijua hii.
Na ukishaondoka utarudi tena hapa.
Fundi akili. Natumai wewe ndio fundi akili.
Atwa hujakosea, ndo mimi hapa OG fundi akili.
Fomu za shule unashona bei gani?
Fomu za mwanao. Hilo ondoa shaka, maana mtaa mzima unanijua kama mimi ndo fundi niliyebobea katika kushona manguo kama hayo ya wanafunzi. Kama gharama yote itakuwa ni kwangu mimi, utanigia shilingi 15,000 cash. Ila kama utanunua kila kitu wewe, mimi utanigia shilingi 8,000 tu.
Hamna shida. Pale nyumbani kwangu unapajua?
Wakina Majumu?
Ndio hapo hapo.
Pale mimi napajua pale.
Mimi nina mgonjwa wangu, mdogo wangu anaumwa.
Hata mgonjwa anavaje nguo wakati anaumwa?
Kwani mgonjwa havai nguo?
Tuachane na hayo.
Kwa hiyo nilikuwa nataka wewe unishonee sanda.
Hiyo kidogo mboni kama imenikalia kushoto itakuwa ni ngumu. Lakini mboni mafundi tuko wengi tu, mfuate Tamangoka kule, yeye anashona.
Mimi nimekuchagua wewe, ndio nimekuona fundi mzuri wa kushona sanda, kwa sababu wewe ukishona unashona na chalani haraka haraka, sanda inaisha.
Alafu hiyo washonaji na chalani, wanashona na sindano ya mkono.
Usijali, hata chalani pia unaweza kushona, tena chalani inafanya haraka haraka.
Alafu ndio ufanya nini sasa hapa?
Nauliza kiatu.
Au acha tu nipite huko.
Mimi siwezi.
Unataka nikusafirishe sio? Nikupeleke Kilwa eh?
Unajua nini? Kuna marafiki zangu huko wananiita mimi Kilwa. Kwa hiyo hamna hata shida ukiniita hivyo, ukinisafirisha poa tu.
Sio Kilwa unaijua wewe. Yaani usiku huu mmoja tu umetoka hapa mpaka Kilwa. Na siku hiyo hiyo unafika Kilwa.
Basi sawa, tusifike huko mamangu. Mimi naomba unisamee. Ila kwa hiyo kwa kushona sanda kwa kweli itakuwa ni ngumu tu. Mtafute fundi mwingine, hata kama kitambulio huko kina Mangoka wote wanashona.
Umewahi kufika hata Fadi mwenyewe sijui kama kafika. Maajabu.
Niambie dadangu.
Vanessa mdogo wangu, nimekuita ili uniendee dukani. Maana nimeamka mwili wote umechoka, kichwa kinaniuma hadi basi. Kwa moja kwa moja nahisi haya ni malaria. Kwa hiyo nimekuita hapa uniendee duka la madawa ukanichukue dawa yoyote ile ya malaria ili nije kupunguza maumivu.
Dada Asia, unaniagiza dawa, umeshapima?
Vanessa, hali yenyewe unaiona kila siku inazidi kuwa ngumu. Leo hii nisubiri pesa ya kupima, nipate pesa ya dawa, si nitakufa humo ndani mimi.
Dada, wewe unataka uniangushie jumba bovu eti? Unamjua mume wako alivyo. Niende nikakununulie dawa kule bila hata kupima. Je, umezidiwa?
Hebu achana na hayo mambo.
Shika hii pesa kanichukue hiyo dawa.
Hata serikali inakataza. Wewe unataka uanze kwanza kutumia dozi alafu baadaye ukapime? Hapana.
Shikamoo.
Umefuata nini hapa?
Nilimuita.
Wewe. Wewe umefuata nini hapa?
Mimi nilikuja kwa dada. Nilikuja kwa dada.
Umefuata nini hapa?
Nilimuita ila niende.
Wewe. Nakuuliza wewe umefuata nini hapa?
Dada alikuwa anataka kuniagiza dawa dukani.
Wewe ni nani kwenye familia yangu?
Lakini sasa mume wangu,
Wewe. Naongea na huyu. Nikimalizana naye ndo nitakuja kwako wewe. Wewe ni nani kwenye familia yangu?
Odi.
Odi hapa.
Odi.
Karibu. Nani ananisumbua saa hizi huyo?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Haya, kilichokuleta?
Kilichonileta nimesikia dadangu anaumwa mgonjwa. Baadaye tena nimesikia kwamba amepotea. Sasa nilikuwa nahitaji kujua au nilikuwa nahitaji kufahamu ameenda wapi.
Ni msikiti gani au kanisa gani ukasikia limetangaza dada yako amepotea?
Mdogo wake. Tokea nikufahamu wewe mtoto, sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa na kigugumizi. Sasa usije ukafa kihoro hapa. Hiyo nini? Hebu lete hapa. Sikiza nikwambie mdogo wangu. Usije ukafa kihoro hapa. Nataka unapoinua mguu wako hapa mpaka nyumba ya sita nisikie sauti ya kiatu chako. Haya, inuka ulize kiatu. Hii hela ulimwagiza nini?
Mume wangu, tokea jana usiku nalalamika najisikia vibaya. Nilimpa ile akanitafutia dawa.
Tutasikiza nikwambie kitu kimoja. Kama ulivumilia kuanzia usiku wa jana mpaka unafika hii saa 11, mimi na imani kwamba haushindi kuvumilia kutoka leo mpaka kuipata kesho jioni pale tu nitakaporudi kwenye mihangaiko yangu.
Mume wangu,
Ndio mimi hapa.
na hali hii unataka nikae na maumivu mpaka kesho?
Aliyekupa taarifa ya kwamba usipokula dawa utakufa ni nani na ukila dawa utaendelea kuishi ni nani? Nisikize kwa makini. Usichokijua ya kwamba timu zangu leo zinacheza. Tena kwenye odds kuna timu nzuri mzuri, timu ambazo zina uhakika kabisa. Nikizibetia kwa hii shilingi 2000 nitapata mtaji mkubwa tu.
Kwa hiyo ni kwamba afya yangu na beti bora ukabeti.
Kwa hiyo afya yako mwachie tu Mungu. Wacha hela mimi nikabeti, naweza nikabadilisha maisha. Na nikashinda nikapata zaidi ya kuniletea wageni wa ajabu ajabu nyumbani kwangu sitaki, iwe mwanzo na mwisho. Naongea nikiwa hapa, ila baadaye nitakuja kuongea nikiwa mwilini kwako.
Simuoni, lakini ndio maana nimeuliza.
Kimya chenye mshindo mkubwa, sio? Ulikuwa unataka kujua nilikotoka mimi ndio alikokwenda dada yako, na alikotoka dada yako ndio nimekuja mimi. Cha kushangaa kitu gani? Umenielewa eh?
Ah, sawa sawa.
Wewe unashindwa kunielewa, shida yako ndio hiyo hiyo. Hamna, sio kama unacheka kama mazuri, ila kule mimi nilikuja kwenye shughuli pale, nilikutafuta sana ila sijakuona, si unanielewa? Ehe. Nikamwachia mamako, kwani hajakwambia chochote? Wewe nilikucheki, nilikupigia lakini ukutaka kupokea nani simu yangu, hata mimi ningefanya nini? Hebu subiri nitakupigia. Ah, katoka tatuka kapanda juu kaanguka ndani chake kinanuka kinanukia. Mambo.
Kwa Yesu. Hivyo kumbe unatafuta nini?
Hata una maana gani kumwambia hivyo?
Oe babu, nguo zangu tampali.
Ah, unajua nini? Ile siku ile kati tulivyokuja katika kupima pale, kuna vipimo fulani hivi vya biology pale mathematics ile katika binocular. Nilikuwa kidogo nilichanganya. Unajua microscope nilikuwa sijaichukua. Alafu na kile kioo nilichokupimia pimia kikavunjika chini mpaka kikavunjika.
Ah.
Kwa hiyo sasa nishanunua kingine nishalipia. Alafu hata hivyo mwalimu wangu wa hisabati alinifundisha kupima pima vile. Nilikuwa sijaongea naye maana vocha nilikuwa sina. Kwa hiyo nikashindwa kushona kwa wakati. Na kukuthibitishia mguu huu umetoka kwa makitambulio kwenda kuchukua nini unajua? Na kifaa ambacho kilikuwa kimeisha. Na kiona hiki ambacho kinahusika katika nguo yako.
Sasa pale ulipokuwa unapima pima nini ulipokuwa unaangalia makalio ya wapi?
Hamna, sikuwa na maana hiyo.
Oya babu, nataka nguo zangu. Sawa. Unanipa nguo zangu nipe.
Kuhusu nguo ndo shaka. Yaani mimi nikitoka hapa, maana kuna mtu nilikuwa namsubiria hapa bondeni. Nikitoka hapa ndo naenda nyumbani, naenda kukalia ule mashini pale, nashona nguo yako. Yaani mpaka katika siku mbili siku tatu hivi itakuwa tayari.
Mimi nachokitaka nini? Nguo zangu. Na hisi unijui vizuri. Sawa. Na hapo una bahati, sisi wengine tumekuja peke yetu, maana mimi hapa nina pacha yangu kama unavyotuonaga.
Mko wawili.
Tuko hizi pea mbili. Na hapa sina simu. Leti ngobo na simu nishampigia saizi kashafika.
Upigie humu.
Ah, unanichukulia boya wewe?
Hamna.
Nitasahau, nitakuchenjia. Watu wote wananijua kama mimi mafia. Nitakuumiza. Na hii nakupa siku hizi.
Hizo siku mbili.
Siku hizi.
Mbili.
Njoo, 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 unaenda wapi? Njoo, njoo. Asa uko ulikuwa unaenda wapi?
Kuna mtu nilikuwa namngoja hapo chochoroni.
Wewe mtu ulikuwa unamngoja mtu gani wewe? Wapi huko? Wewe njoo hapa bwana wewe. Kwa hiyo nguo zetu anatugaia lini?
Nguo zenu nitawapa.
Lini?
Nitakugeni. Alafu ile jana yake jana nilikutana na yule shoga yako nani? Tatuka tatuka kapanda juu kaanguka. Ehe, aliniambia sifa zenu kwa nyie ni mafia ila mimi ndugu yenu Kilwa.
Achana na Tatu. Hapa Tatu hayupo. Tuongee mimi na wewe.
Kwa hiyo nini sasa?
Sema unajua nini? Wewe fundi akili mzuri sana.
Na losheni inachangia.
Basi losheni ndio inazidi kufanya uwe mzuri. Fundi kama fundi, fundi akili ndani ya ubora wako. Mtaa mzima huwa anakujua kama wewe fundi akili, fundi mshona nguo maridadi.
Niambie.
Ukikaa kwenye cherehani yako, ukiwa unafanya fanya vitu vyako. Oya.
Kumbe.
Ila fundi akili mzuri.
Eti eh?
Fundi akili mzuri sana.
Usiseme hivyo. Sasa mbona nishikashika?
Sasa nini?
Sasa ndo nishikeshike.
Kigeni kipi? Eh? Unajua nini? Leo nataka ukalile tunda. Nataka ukalimenye chungwa mwenyewe hatari, ukanionyeshe ufundi wako.
Kweli ufundi kweli hasa au unazoea tu kufanya fanya ra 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 kwenye mashine? Nataka nikauone ndani ufundi wako na mimi nikuonyeshe usivyovijua. Fundi nini bwana?
Unajua nini? Watu wengi hapa mjini wanashindwa kula pipi na maganda yake. Hata kwa nini unataka kuandishe mimi? Maana yangu kwamba kutembea na wewe ni sawa na kuhatarisha maisha yangu. Yaani nitakuwa natoka nyumbani naelekea kwenye bonge la kamsitu, chini niko peku peku. Kuna mambo haya mawili. Kama sijajikata na mchupa, basi nitajichoma na miba au nitajichoma na kamsiki.
Yaani wewe unamaanisha nini yani kuniambia mimi habari kama hizo?
Sina maana mbaya, ila maana yangu ni kwamba kutoka na wewe, yani ni sawa sawa nimeenda nimechukua kisimu changu hiki nimeenda kwenye transformer pale Maputo nimechomeka vipap, baada ya dakika 2 watu wananifananisha na mkaa.
Yaani wewe hapa kukusifia, kukushikashika, kukupetipeti ndio ushajiona mwamba, yani wewe mtaa mzima ndio ushamaliza, ukajiona wewe ndio mwanaume, si ndio? Oya, usinichukulie baridi baridi, usinichukulie poa kwa sababu nimekusimamisha hapa. Usinichukulie unaniweza, sawa eh? Sio kwa sababu nimesimama na yeye hapa kukulambalamba ndio ukajiona wewe ndio mwanaume kuliko wanaume wote. Hapana. Sijui unanielewa? Kwanza nitacheki simu chako. Kwanza.
Sasa simu yangu ya nini?
Simu yako ya nini kuhusu nini babu wewe? Sasa na hiki kiswaswadu. Si hautaki?
Nipe simu yangu.
Sikupi. Na nguo zetu unazitaka leo leo.
Unanichoma na dole lako sasa.
Na kuchoma kitu gani? Mtoto wa kiume kaza wewe, wewe vipi wewe? Kwa unasemaje?
Nikaze nimegeuka nani hii?
Kwa unasemaje?
Sawa.
Tunaondoka. Tuondoke basi. Basi cheka kidogo na wewe, unakuwaje namna hiyo? Kila mtu ajue kama nakubaka. Cheka tena. Tuondoke. Cheka kidogo.